Eyo mambo vipi mfaji yetu mpendwa kabisa, kipenzi chetu cha Fety Media tukupendae, naweza nikasema hivyo. Bana, nisikuchoche sana, wacha nikupe habari kubwa sana ambayo ina make headline kwa sasa, ni kuhusiana na ujio mpya wa usafiri mpya wa msanii mwenye manini sijui nikasema mwenye madoido yake mjini. Mara sema mwenye range, siwezi, usipokuwa na range huwezi kukaa karibu na mimi na nini na nini. Sasa hivi ameamua kututhibitishia kwamba yeye ni mkubwa na ana uwezo wa kufanya makubwa, kufanya mageuzi, kupindua ile respect fulani hivi ambayo ilikuwa inaonekana yani Diamond na gari yake Rolls Royce na nini, yeye ndo kajipata, akaona si mbaya, wacha ni zangu Marekani nika make order ya ndege bana, makubwa kweli kweli, ndege Harmonize Makonde, tutapoa kweli hapa mjini. Ko ni hivyo tu, hiyo ni intro kuhusiana na habari ya huyo msanii wenu mpendwa kabisa Harmonize kununua ndege. Si haba ndugu zanguni. Diamond amepromise mara ngapi, lakini kwa msanii huyu tu safari ya Marekani na ndege juu. Twende moja kwa moja kwenye habari hii, lakini kabla tujaenda moja kwa moja kwenye habari hii, wacha tukapate mawili matatu kutoka kwa ndugu yetu hapa JLRC, and then tutakupeleka moja kwa moja kwenye habari hii ya private jet ya Harmonize, au akasema ya Konde Gang kabisa.
Salama salama.
Salama.
Kwema.
Kwema kwema.
Okay, mimi naitwa JR Austin, ni mdau wa habari na ni mchambuzi wa habari hapa Fety Media. Tunadili na masuala ya burudani na pia na mikasa. Lakini kwa mtazamaji wa Fety Media ambaye kwa mara ya kwanza anajiunga na Fety Media na anataka apate habari ambazo ni moto moto zimethibitishwa, atajiunga na atabonyeza alama subscribe na pia alama ya notification ama kengele ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. He bwana, leo tuna habari kubwa sana ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize kuhusiana na swala la usafiri, maana usafiri wake sio poa. Unaambiwa Harmonize pale Konde Gang moto unawaka mzee. Pale Konde Gang sherehe kubwa. Yeah.
Yaani kipindi hicho yuko USA kule anatarajia kutua na ndege huku watu washaanza kufanya sherehe.
Yeah, hapashikiki kiufupi, na ukizingatia sana Harmonize kwa saizi ni mtu ambaye anafanya vizuri sana katika game la muziki kwenye top 2 ya top 3 ya East Afrika Mashariki, huwezi kumkosa Harmonize. Yeah, ni msanii ambaye yuko poa sana na anazidi kuchanja mbuga. Show aliyofanya Marekani mzee baba ni show kubwa sana. Watu wameitika na amewaimbisha watu wanaimba mpaka wazungu. I'm single, hata mtu ambaye hayupo single. Japokuwa alitangaza kwamba hii show itawahusu watu ambao wapo single tu, lakini watu wamejazana hivi.
Na wake zao.
Sasa baba
Hujapata bahati pengine ya kadi ya invitation card ya kwenda kule kuja kula manyama nyama ama nini nini drinks?
bado aisee, Harmonize bwana ni msanii ambaye namuona mbali sana. Yeah, namuona level za
Linapokuja swala la usafiri especially ndege kidogo kwa upande wa Bongo, yani inakuwa ni utata sana. Yani mpaka uwa improve kwamba watu uko na usafiri, uko na private jet, yani utakuwa umefanya kazi kubwa sana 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 kuwafanya watu wakapate kutrust kwamba wewe you have a self private. Aha. Unadhani kwa nini? Tofauti na huko nje wenzetu, like normally tu mtu akumiliki ndege is okay, kumiliki sio Rolls Royce is okay, magari gani gani is okay, lakini sio Bongo.
kwanza ukiangalia kwanza kule wenzetu ni nchi ambazo zimeendelea. Kwa hiyo hapa Bongo pia wapo ambao wanamiliki ndege. Kuna yule mchungaji nani anamiliki ndege yake. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana na saizi vijana washaanza kujipata na wenyewe. Kwa hiyo ndege zitakuwa kama magari. Yeah.
Kwa tutapishana angani mwaka huu.
Haya, alafu ukizingatia na pikipiki zile za kupaa zimekuja. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na ndege.
We, I say.
Yeah.
Tuliona upande wa Diamond Platnumz aliweka promise kwamba soon na yeye ndege yake itakuwa ready. Lakini watu wakamjia juu, bana umekuwa ni mtu wa kuahidi ahidi tu lakini sio wa kutimiza ahadi zako. Unadhani kwa nini Diamond katika swala hilo la ndege kidogo limekuwa ngumu sana kwa watu kumuelewa kwamba yuko he is able to buy that. Yaani ana uwezo wa kununua.
Ujue kwanza ukimzungumzia Diamond ashaongelea masuala ya Rolls Royce kitambo sana, lakini ni mtu ambaye anaishi na ndoto zake na kitu ambacho anakitafuta, na umeona Rolls Royce amekuja ameileta. Ushaona ni gari la gharama sana. Kwa hiyo sina shaka na Diamond, ila najua tu siku yoyote ile jambo lake litatimia.
Au ndo yale chini chini kwamba anataka afanye kitu more than kitu, yani kitu zaidi ya kitu, pengine anataka tuletee utofauti kidogo, ndege yake inaweza kama ya vice president wa huku Marekani aliyokuja juzi juzi hapa Kamala.
Ya, yote inawezekana kwa sababu Diamond ni mtu ambaye ana hela, msanii ambaye ana hela Afrika. Ukizungumzia Afrika, wasanii wenye hela mkosi Diamond. Ya, brother, mimi nakwambia mkosi. Kwa wewe msanii, mkurugenzi CEO wa media, yeye mwenyewe yani ni mtu ambaye anajichanganya sehemu nyingi sana. Ya, kwa hiyo mimi namuona mbali na sina shaka naye kama nilivyosema mwanzoni, na hata katika mziki sina shaka naye. Harmonize naye anafanya vizuri, naye Harmonize ni kama anafuata nyendo za kaka yake. Yeah.
Hivi ni kwa nini tumeona hizi competition bwana, wanawake wamekaa pembeni, na wakati tulizoea wanawake ndio wazee wa competition, yani mashindano, wanataka washindane, huyu gari jipya, huyu clown, mimi nanunua Alphard, huyu hivi na hivi na hivi. Lakini sasa hivi tunaona competition kubwa imekuwa ni upande wa kiume kushindana na magari, kushindana ndio kama hivyo private jet. Upande wa mademu kidogo tumeona wamepoa. Msemo wa nani?
Sijajua na wenyewe kuna wakati, kila wakati, kila mtu ana wakati wake, kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo utafika wakati wao na wenyewe watakuwa hivyo. Ya, huu ni wakati wa watu fulani, ni mipango tu ya Mungu. Mbona na wenyewe wanawake wananunua sana marenji huko, wakina Nandy, wakina nani, wakina Esma. Yeah, wanakuja na. Yeah.
Na unadhani kwamba let's say ndo ndege imeshatua sasa hapa town Bongo Dar es Salaam, the first ndege yani ya kutua hapo ni ya huyo Harmonize. Wewe unadhani jiji litakuwaje hili juu ya hiyo ndege, au machawa wake itakuwa katika hali gani kuizungumzia hiyo ndege?
I say, yani kwanza mtazamaji wa Fety Media, Harmonize akitua ashikiki kwa sababu kila mtu atashangaa njiani ile kitu. Maana ile gari yani mpaka tunalita ndege, yani ni gari ambayo lina thamani kubwa sana, afu ni gari ambayo lina muonekano kama ndege, yani ni gari ambayo limekaa vizuri sana, gari la kifahari naweza nikasema hivyo. Milango yake yenyewe unafunulia juu. Najua mpaka watu wanaita ndege, ujue sio poa mzee baba. Wewe mwenyewe na imani umeiona. Yeah.
Lakini tumeona hata gari ya Diamond hapo Rolls na yenyewe ina hivyo hivyo inafunguliwa.
Ile ya kufunguka juu ile juu inaangalia angani, afu ukiangalia gari fulani hivi ipo chini imekaa fresh kabisa, ni classic kama na kwanza tu ukiangalia tu kwenye clip wewe mwenyewe yani hii gari gani? Yani lazima utikisike. Mbona hii gari kali? Ushaona? Inashtua.
Lakini pia kumetokeza watu baadhi wanasema kwamba hamna lolote pale, yuko Marekani na akimaliza show yake gari analiacha anarudi yeye kama abiria mwingine kwenye ndege.
Mpaka watu wanaita
Unawaambia nini?
waendelee kuwa na imani hiyo. Kila mtu na anachokiamini, kama atakuja nayo ama ataiacha ni wewe imani yako, lakini wewe sio yeye. Yeah.
Na wewe sio yeye.
Yeah.
Basi tumwachie yeye na wafuatiliaji wa Fety Media wapate comment chochote juu ya habari hii ya huyu Harmonize kusadikika kuja kumiliki gari ambayo inafanana na ndege, yani ule ndege ambao unamjua wa kupaa na mabawa ule, ndio muonekano wa gari yake. Fety Media tunakupenda sana. Fety Media, better for life. Asante.